Mwisho la nne. Astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kufanya tayari. Neno lake, neno lako tu
Hati ya kumwomba askofu kumwingiza kazini mkuu wa jimbo mteule tarehe 19 Mei 2024 katika jimbo la Magharibi, usharika wa Masasi. Mheshimiwa Baba Askofu, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Kusini Mashariki Tanzania katika kikao chake cha tarehe 23 mwezi wa 3 2024, pamoja na mambo mengine, ilifanya uchaguzi wa wakuu wa majimbo. Mchungaji Wiseman Patrick Simwinga alichaguliwa kuwa mkuu wa jimbo mteule na akapangiwa kituo cha kazi kutunza jimbo la Magharibi Masasi. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa mujibu wa katiba ya Dayosisi ya Kusini Mashariki kanuni ya 13 na kwa mamlaka uliopewa, na kuomba sasa umuingize kazini mchungaji huyu kuwa mkuu wa jimbo hili la Magharibi Masasi. Amina.
Nasi sote sasa na hata milele. Amen. Wapendwa katika Bwana, kwa neema ya Mungu leo tumekusanyika hapa ili kumwingiza kazini mkuu wa jimbo Mchungaji Wiseman Patrick Simwinga kuwa mkuu wa jimbo hili la Magharibi, Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Bwana anasema katika kinywa cha mtume wake Paulo, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nasi leo twamshukuru Mungu kwa wito wake mkuu wa kumchagua na kumwita ndugu yetu ambaye anasimama mbele ya madhabahu ya Mungu na kuwekwa kwa mtumishi katika nafasi ya ukuu wa jimbo, jimbo la Magharibi, dayosisi hii ya Kusini Mashariki. Pendwa katika Bwana, kwa kuwa wajibu wako kwa kuwahudumia watu unajengwa katika imani ya kuamini kuwa Mungu ndiye mtendaji mkuu, akitumia watu wake, na kuomba sasa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu wa Masasi, makao makuu ya jimbo la Magharibi, ambapo utaonesha kila wakati kukiri imani ya Kikristo. Uungane sasa na Wakristo wetu, geukie sharika na washarika, naomba tusimame tuungane na mkuu wetu wa jimbo kukiri imani ya mitume, imani ile ya Nikea, ukurasa wa 257, kitabu chetu kidogo cha Tumwabudu Mungu Wetu. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Naamini mwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, na kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, akateswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama anenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kuhukumu walio hai na Walio wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Naamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Naamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote, la kimitume. Nakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Naomba washirika tuketi. Na sasa, mpendwa mkuu wa jimbo mteule, mchungaji, nafasi uliyoitiwa. Karibu wasomaji.
Tasoma neno la Mungu linasema, pamoja nawe usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume kwa haki yangu. Amen.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tu viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila kimoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, toeni unabii kwa kadri ya imani. Amen.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui aitendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen.
Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizopewa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Amen.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Amen.
Kazini leo, mchungaji wetu Wiseman Patrick Mwinga, umesikia mistari hii toka Biblia ihusuyo utumishi wako katika kanisa lake Mungu, katika kuwahudumia watu walioumbwa kwa mfano wa sura yake Mungu. Aidha, umesikia juu ya wajibu wako upasao kutimiza katika kutekeleza huduma yako uliyoitiwa na Mungu kwa njia ya kanisa lake kama ilivyoainishwa katika katiba ya dayosisi yetu ya Kusini Mashariki, sheria na vifungu A 1 A mpaka A kiambatanisho ambacho kimewekwa katika liturujia hii. Na tunaomba Mungu akujalie uwe na nguvu na uaminifu katika kuyazingatia na kuyatimiza hayo yote wakati wote wa utumishi wako wa kutumikia dayosisi hii na kanisa lake Mungu kwa wajibu wako wa kuwa mkuu wa jimbo katika jimbo hili la Magharibi. Sasa ili tufahamishwe juu ya utayari wa nia na roho yako ya kupokea wajibu huu unaokabidhiwa leo, na kuomba mbele ya Mungu na usharika huu ujibu maswali yafuatayo. Niwaombe wasoma neno mkapumzike. Je, unakubali kupokea wajibu huu ambao Mungu kwa njia ya dayosisi yetu amekuita na kukuweka katika nafasi hiyo katika dayosisi yetu ya Kusini Mashariki kuwa mkuu wa jimbo la Magharibi?
Ndiyo, nakubali. Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutimiza madaraka ya kazi yako kwa wajibu ulioitiwa katika dayosisi ya Kusini Mashariki?
Mungu atukuzwe na pia kanisa lake takatifu lijengwe?
Ndiyo nakubali na ndiyo nitakayofanya, Bwana akinisaidia kwa uwezo wa neema ya Roho Mtakatifu wake.
Je, utakuwa tayari kusimamia wajibu utakaokabidhiwa kwa uweledi, kwa kufuata kanuni, sheria, taratibu na miongozo yote ambayo imewekwa ya kusimamia jimbo letu katika dayosisi hii ya kanisa lake Mungu kwa ujumla, kama ilivyoainishwa katika katiba, kama tulivyosema imeambatanishwa katika liturujia hii mwishoni?
Ndiyo, nitakuwa tayari, Mungu anisaidie.
Je, utakuwa tayari kusimamia, kutunza na kulinda rasilimali zote za dayosisi na kanisa, pamoja na kutunza siri zote zihusuzo dayosisi na kanisa kwa ujumla?
Ndiyo, nitakuwa tayari, naomba Mungu anisaidie.
Je, unaahidi kuwa katika kutimiza wajibu wako wa nafasi uliyopewa utakuwa tayari kufanya kazi yako kwa bidii, kujituma, umahiri na kwa uaminifu wakati wote wa kutumika kwako, ili dayosisi hii ya Kusini Mashariki na kanisa lake Mungu lipate kustawi na kuwa na maendeleo yanayotazamiwa na dayosisi?
Ndiyo, nakubali, Mungu anisaidie.
Je, unaahidi kuwa utakuwa tayari kushirikiana kwa upendo na watumishi wote katika ngazi mbalimbali za dayosisi hii katika kutimiza wajibu wako?
Ndiyo, nitakuwa tayari na Mungu anisaidie.
Je, unakubali na kuwa tayari kuishi maisha ya mfano mzuri kwa kila mtu ili asiwe kikwazo kwa namna yoyote na kwa mtu yeyote, kama neno la Mungu linavyokutaka uishi?
Ndiyo, nakubali, Mungu anisaidie.
Naomba wageukie washarika. Je, ninyi washarika wote wa usharika huu wa makao makuu ya jimbo la Magharibi, kwa niaba ya washarika wote wa jimbo hili la Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mtakuwa tayari kushirikiana na mtumishi huyu anayesimama mbele yenu katika kutimiza wajibu wake kwa nafasi yake aliyopewa, na kuwa tayari kumwombea siku zote ili kazi zote zitendeke kwa ushirikiano, upendano na uadilifu, hatimaye kutokeza mafanikio makubwa yatakayowafanya watu wamtukuze Mungu? Kama ndivyo, naomba mjibu, ndivyo tutakavyofanya. Mungu atusaidie. Naomba washarika tukae. Vaa vazi hili linaloonyesha mamlaka ya kuwa mkuu wa jimbo mwenye sauti ya mwisho, kimwakilisha askofu katika jimbo letu hili la Magharibi, kutenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kwa mamlaka ya kanisa, natangaza ya kuwa kazi ya kuwa mkuu wa jimbo wa jimbo la Magharibi la Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania sasa inakabidhiwa rasmi mikononi mwako wewe Wiseman Patrick Mwinga, leo tarehe 19 Mei Siku ya Bwana tunapoadhimisha sikukuu ya Pentekoste katika mwaka wa Bwana wa 2024, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kumbuka kuichochea karama ya Mungu iliyo ndani yako, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Pokea hati ya kuingizwa kazini kwako kama ishara ya itikio lako la kweli la kupokea wajibu uliokabidhiwa leo hii ya kuwa mkuu wa jimbo la Magharibi katika dayosisi yetu ya Kusini Mashariki. Uende ukatumike sasa kama wito wako ulivyoitiwa. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe katika kutimiza wajibu wako huu. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwanza nimshukuru mno Mungu kwa upendeleo wake na kwa ukarimu wake kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya pekee sana. Kwangu ni mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mkuu wa jimbo, yeye ndiye atakayeungana na msaidizi wa askofu tutakapoenda kwenye jimbo linalofuata kumvesha vazi anayefuata. Bwana Yesu asifiwe. Pole sana dini leo kwa upweke, na mimi kwa kadiri tunavyoenda kundi litakuwa linaongezeka mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amependeza hajapendeza? Kwa hiyo jimbo la Magharibi tumempata kiongozi wetu. Kwa kweli katika ibada hii, hata kama hatutasema sisi tunaheshimu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika ibada hii tuna mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Namuomba sana mkuu wangu wa jimbo, tutembee polepole, tumuendee Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikutambulishe kwanza. Sasa inaishia kwenye kumkaribisha kwenye kiti cha kwake atakachokuwa nakitumia akiwa mkuu wa jimbo la Magharibi. Naomba nikupeleke sasa ukapate nafasi ya kukaa kwenye kiti ambacho kitatunza hadhi yako. Na naomba kabla sijampeleka, naomba niseme kimsingi, kama inawezekana, Baba Dini, Kiti cha mkuu wa jimbo kikiwepo basi ndio cha askofu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka wapendwa wa Kristo. Yaani kiti cha mkuu wa jimbo ndio kiti cha askofu. Si anamwakilisha askofu? Kwa nitakapokuja mimi, yeye ndiye atanipisha, nitakaa. Kuna kiti kimoja pale kizame kimya kimya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa majimbo wateule, si nimeeleweka wapendwa? Usiwe na kiti kingine, yani kunakuwa na kiti sasa kiti kingine kiti. Leo ilibidi hapa mimi nisimame nimkaribishe akae kwa kidogo tu, afu naendelea kukalia, nikiondoka yeye ndo anamwakilisha askofu. Si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa tumesema hivi, kile kiti pale kile pale utachagua hii na kile, na hasa kile ndio kipotee kile pale. Sasa kama utaruhusu kiende ofisi ya dayosisi kikaongeze kukalia wageni siku ya CCT, tutamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeeleza wapendwa. Nimeona hapa inaweza tukawa tunaharibu protokoli katibu mkuu, na napenda tutunze namna hii. Napoenda kumpeleka kwenye kiti atakachokuwa akikalia kiongoza kumwakilisha askofu. Maelekezo ya askofu akitoa, maana yake sisi tunatekeleza. Tuna jambo kwa ajili ya askofu tunapitisha kwake, na utakuwa mtiririko wake mzuri. Jana kwenye kikao cha mkesha wetu, tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kuwa mtumishi wako anaketi katika kiti cha mamlaka kusimama kwa niaba ya dayosisi yetu ya Kusini Mashariki katika jimbo letu la Magharibi. Toa maelekezo, ushauri, maonyo, makaripio ambaye yatatolewa kwa haki na kwa upendo, kulijenga kanisa lako ambalo ni mwili wako Kristo. Ifanye kiti hiki kuwa baraka. Mara nyingi viti hugeuka kuwa mateso vikitumiwa vibaya. Roho Mtakatifu, wewe ukawe baba na ukawe ndiye mmiliki wa kanisa lako, ukimtumia mtumishi wako kwa ustawi wa kanisa lako. Kiketi hivi, mamlaka yako ionekane. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Kusini Mashariki, mkuu wa jimbo la Magharibi na mchungaji ambao muda si mrefu mlikuwa mnapewa nyadhifa zenu, wachungaji wote, washarika wote, waumini, wageni waalikwa na wote ambao tumealikwa kwenye shughuli hii. Kwanza nijitambulishe kwa jina, anaitwa Lauteri John Kanoni, ni mkuu wa wilaya ya Masasi na takribani mwaka mmoja. Nimehamishwa kutoka Njombe, wilaya Wanging'ombe, mwaka jana mwezi wa pili. Kwa hiyo ilimpendeza Mheshimiwa Rais akasema basi nenda kawatumikie wananchi wa Masasi. Kwa hiyo Baba Askofu, nipo na nikuhakikishie wewe pamoja na wageni wote mliokuja kwenye shughuli hii, Masasi iko salama, Masasi iko shwari, tofauti na kipindi cha mwaka mmoja na kidogo uliopita. Hali ya amani na utulivu hapa ilikuwa sio njema sana. Kulikuwa mauaji hapa, na hasa aliyolenga wanawake. Baada ya kuja kwa ushirikiano wa viongozi wa madhehebu ya dini, tulifanya ibada, Kushirikiana na jeshi letu la polisi na vyombo vingine, matukio hayo Mwenyezi Mungu ametusaidia yamekoma. Lakini la pili ni kupongeze mkuu wa jimbo letu hili la Magharibi pamoja na mchungaji kwa nafasi hii. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayepanga na amepanga, na hayawi hayawi yamekuwa. Hongereni sana kwa jukumu hili mlilopewa. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunathamini na kuheshimu sana viongozi wa dini, na pale mambo yanapokwenda ndivyo isivyo, sisi serikali tunajaribu kuyasimamia, lakini hatupa ugumu tukienda kwa viongozi wa dini, na waumini hawa wanawasikiliza viongozi wa madhehebu ya dini wanaoyasema yale ambayo serikali tumewaomba, waumini huwa wanayasikiliza kwa umakini na kuyafuata. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba tutaendelea kushirikiana ili ule ujumbe unaotoka serikalini uweze kuufikisha kwa washirika hawa, tuendelee kuishi kwa amani na utulivu.
Kwa majina naitwa Edwin John Rutaremba, ni muumini wa kanisa ile hapa. Kwa kweli tumefurahi sana kwa tukio hili la leo la kumuingiza kazini mchungaji ambaye ni mkuu wa jimbo pamoja na mchungaji wa usharika huu. Kwa kweli tumepita kipindi kigumu cha nyuma ambacho kanisa lilikuwa kuna sintofahamu ya viongozi mpaka kuwapo mabadiliko. Sasa Mungu ametusimamia, tumemchagua, tumepata baada ya kumpata askofu, tumempata mkuu wa jimbo pamoja na mchungaji wa kanisa letu. Kwa kweli ni furaha kubwa kwetu sana. Asante sana.
Ni muumini wa kanisa hili, pia kwa nafasi ya kanisa hili mimi ni kiongozi wa idara ya wanawake na ni mzee wa kanisa hapa. Kuhusu kumpokea kiongozi wetu ambaye anaingizwa leo kazini, tuna furaha kubwa sana kwa sababu ni tukio ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo limetimia na ndio kilele cha siku ya ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumefurahi sana kupata kiongozi mpya kwenye jimbo letu la Masasi Mtwara.
Na matarajio yenu labda ni nini nyinyi kama waumini?
Matarajio yetu kama waumini ni kuja kutubadilishia mifumo mbalimbali kama ambavyo walifanya walioondoka, kwa sababu yeye amepokea kijiti, amekuta kanisa hili limeanza kujengwa halijaisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa uongozi wake yeye ili kanisa litaisha, na mategemeo makubwa zaidi ni kuendelea kuvuna waumini zaidi ya hapa, ili kanisa lijae kama alivyotumwa na Mungu kuwa aihubiri Injili na akusanye mataifa yote ya msifu yeye Mungu. Kwa hiyo tunatarajia mema na si vinginevyo.
Muumini wa KKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Leo tulikuwa na tukio kubwa na tukio ambalo limempendeza Mungu kwa sisi waumini. Tumepata kiongozi mpya ambaye alikuwa anaingizwa kazini. Kiukweli kiongozi amekuwa ni baraka kwetu na sisi tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia kiongozi huyu. Pia tunamwombea Mungu ampe hekima ili atuongoze katika mema.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambapo tumempokea mkuu wa jimbo. Alikuwa ni mteule, sasa ni mkuu wa jimbo kamili katika jimbo letu la Magharibi, pamoja na kuingizwa kazini mchungaji wa usharika huu ambaye anamsaidia yeye mkuu wa jimbo. Matarajio yetu ni kwamba kuwa na ushirikiano ili kujenga jimbo letu la Magharibi, lakini pia usharika wetu wa Masasi wenye mitaa mbalimbali inayozunguka mji wa Masasi. Pamoja na hayo, kuona kazi za maendeleo ya kanisa zinafanyika kupitia ushirikiano huo pamoja na mkuu wa jimbo ambaye amepata kuingizwa kazini siku ya leo.
Matarajio yetu ni kuwa na vitega uchumi na mipango mbalimbali ambayo atakuja nayo, yamkini kwa maono ambayo anayo kama mkuu wa jimbo ambaye ameteuliwa kusimamia jimbo hili kwa kipindi hiki, pengine akiendeleza yale watangulizi wake waliomtangulia, lakini pia mapya ambayo atakuja nayo. Kama washarika tunaahidi kumpa ushirikiano.